Walikuwa bora leo vijana, na wale vijana bado wadogo sana wengi, kina Jamal wale kina Haaland walikuwa wazuri. Nadhani wale ndio kitu pekee ambacho kimeweza kuwapa morale
Kwamba Malindi mna wachezaji wakubwa.
Kubwa kiumri, kwa maana kwamba wale leo walikuwa na watu wenye kasi sana. Ukiangalia beki yao namba 2, namba 3, 11 na 7 walikuwa mwendo sana. Kwa hiyo nadhani iko kimeweza kuchangia kwao kupata matokeo. Kama goalkeeper ana kazi ya msingi ya kuzungumza, yeye ndo anaona uwanja mzima, ndo anaona ya, na kukumbushana majukumu. Tunasema kule ni kukumbushana majukumu. Kama ambavyo kuna nyakati hapo unaweza kama Mike ukashuka chini, yule akampiga picha akakwambia pandisha juu. Tunakumbushana majukumu. Kwa hiyo inatokezea hiyo. Lakini na kuumia kwa beki wetu Hisia David nao pia imechangia leo hii. Yeah, kwa sababu ndio mlinzi ambaye imara tunamtegemea, ni wa kigeni yule katokea Nigeria. Kwa hiyo amekuwa ametusaidia sana, lakini kuumia kwake leo ikabidi tena ifanyike mabadiliko ya kiufundi ndani mule, ameingia Diallo na Diallo mara nyingi ni winga pembeni, lakini amekwenda kutuokoa si haba. Kwa ufupi, jeni tumekubali matokeo. Tuna wachezaji wazuri, ndio maana tulijiamini, ile overconfidence leo imetuadhibu. Ya, tulijiamini aina ya kikosi chetu na aina ya matokeo ambayo tulikuwa tukiyapata. Kwa hiyo tukaamini, watu wengi wameitika wakaamini matokeo tunayapata kweli. Tumejifunza kwenye hilo. Overconfidence ina faida yake na ina madhara yake. Kwa hiyo hii tulichukulia kwa UKUBWA wake, imetuangusha, lakini tutakuwa imara zaidi.